Na niwape pole kwa yote yaliyowakuta. Poleni sana. Kwanza niwashukuru wananchi, baada ya kunichagua mimi pia niko kwenye kamati ya bajeti ya serikali ya nchi ambayo tunashughulikia bajeti. Moja ya maelekezo tuliyoyatoa katika kipindi hiki na ambayo serikali imeyatoa kila mahali ni kuhakikisha kwamba mwananchi asibuguziwe katika shughuli zake anazozitafutia riziki, lakini aelimishwe, aambiwe wajibu wake na mkae mezani mshughulikie kutatua kero zote. Nimesikitika kidogo kitendo cha kuwafungia wananchi biashara zao ni kinyume na maelekezo ya serikali, nayo yajua. Lakini la pili, huwezi ukaenda ukafunga biashara kama ni ya nguo ina nafuu, lakini mtu anayeuza nyanya, anayeuza mikate, ukimfungia umemuua kibiashara. Sasa hii haijakaa sawa, haijakaa sawa. Kwa hiyo ni shauri, safari nyingine matatizo yoyote yatatuliwe mezani kwa kushauriana, kujadiliana. Huo ndio utaratibu. Lakini la tatu, swala la kodi ni ya wajibu wa kila mtu. Swala la kulipa kodi, iwe ni ya mapato, iwe ni kodi ya pango, iwe ni kodi ya aina gani, ni wajibu wa kila mwananchi na kila mfanyabiashara. Na unapolipa lazima ufuate taratibu za sheria, taratibu za nchi zilizowekwa namna ya kulipa kodi. Hapa kwetu hapa Ichenjezya hapajakaa sawa nilivyowasikiliza. Kama mnalipa mapato bila kupitia control number, hiyo tayari ni tatizo. Hiyo tayari ni tatizo kubwa. La pili, kama wananchi hamna mikataba, kama hakuna mikataba mlio saini kwamba mtakuwa mnalipa kodi hivi, mnafanya hivi, ukija kunidai ni kinyume na sheria. Ili tatizo lilikuwepo miaka ya nyuma, toka nimekuwa mbunge mwaka 2015 lilikuwepo hapo. Mara ya mwisho tuliongea mimi nikiwa Dodoma na mwenyekiti wa halmashauri na diwani, wakaja hapa ndio tukakubaliana baada ya kodi kupanda, mnakumbuka? Ndio tukakubaliana hizo 15,000 na elfu ngapi? 10. Sasa mimi nilitarajia, mimi nilichokuwa nakijua, mimi sio mtendaji, mimi ni mwakilishi wa wananchi. Nilijua baada ya pale sasa mmesaini mikataba ya namna ya kulipa. Sasa kama hiyo mikataba hamkusaini ya namna ya kulipa hiyo, hayo makubaliano yalikuwa ya namna gani? Lingine sasa basi, kama kuna tatizo hilo linaonekana tayari ni tatizo kubwa, kwa sababu mikataba haipo. Uongo kweli? Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndugu yangu Mbega, ni mtendaji mzuri, mimi namwamini na ana washauri wazuri. Msiseme atalishwa matangapori, hapana, atashauriwa vizuri. Nachokiona mimi kwa leo, nachokiona mimi, kama nitawakosea wananchi mnisamee. Nachokiona mimi kwa leo, tunatakiwa biashara zetu zote zifunguliwe kwanza. Hilo la kwanza. La pili, tukae sasa mezani kuzungumza mkataba na namna ya kulipa hizi kodi kwenye control number.
Hayo yakikaa vizuri, yoyote atakayekiuka hayo atakuwa amekiuka taratibu na sheria za nchi. Kwa sababu leo kama hakuna mkataba, unaniambia deni la mwaka 2021 hilo liko wapi? Maana mimi nitakuuliza, nitakwambia lete mkataba huo. Kama mkataba upo, kwa kweli inakuwa ni nguvu ambazo hazina maana. Sasa basi, nataka niseme, naomba tusikilizane. Yapo mambo ya kisera. Yapo mambo ya kisera ambayo sisi tunaendelea sasa hivi. Hili soko kwanza sikujua kama lina sehemu kubwa namna hii. Hapa mmezungumzia masuala ya miundombinu, masuala ya nini, vyoo na nini. Leo tusichanganye mambo haya, tuyaweke pembeni ili tuanze kushauriana namna ya kuendesha. Si ndio jamani? Kwa sababu leo tuzungumzie tatizo kwanza lililopo tulimalize, alafu tuanze kuweka namna ya kuboresha miundombinu, namna ya kuboresha vibanda. Hivi vibanda mkuu mkitembelea huku kwa kweli havionyeshi kama kuna watu wanafanya biashara. Kwa hiyo hii nadhani ni wajibu wetu na ni wajibu wa serikali kuboresha mazingira ya biashara ili wananchi mfanye biashara. Hilo ni wajibu ambao hatuwezi kukataa. Wajibu wa mwananchi akishaboreshewa mazingira ni kulipa kodi. Ni kulipa nini? Kodi. Na kodi hatushauriani, lazima ilipwe. Lakini ilipwe kwa utaratibu uliowekwa na serikali. Nataka niwaambie wananchi, watendaji wakimuondoa mkuu wa wilaya hawapigiwi kura. Wao wameajiriwa kwa utaalamu wao na wao wana mbinu mbalimbali. Tunachowaomba, msitumie nguvu ambazo hazina busara. Kipindi tulicho nacho ni kipindi cha maliziano, kipindi cha mashauriano, kipindi cha majadiliano, kipindi cha makubaliano. Yakishindikana ndio hatua zingine zifuate. Na unapompa mtu kuja kufanya kwa mfano eneo kama hili kumfungia, umetoa notice ya muda gani? Notice imekaa muda gani mpaka mtu akashindwa ukamfungia? Hainakuwa haijakaa sawa. Kwa hiyo ni shauri mwe mnatoa notice. Na mnapotoa notice, hii mihimili Tanzania iko mingapi? Mitatu. Kuna serikali, kuna muhimili wa bunge, kuna muhimili wa mahakama. Ile mihimili sio kila muhimili unasimama wenyewe. Ni mihimili ambayo iko tege, inatakiwa ishauriane, ushirikiane. Kwa hiyo viongozi watendaji wangu, mnapokuja iteni mbunge hayupo, mwite katibu wake wa mbunge, ita diwani, njoni sisi tunataka twende pale, tunataka kufanya hiki, tushauriane, tukubaliane, tukatekeleze kwa pamoja, tutafanikiwa sana. Mungu awabariki, asante.
Hope Health Care Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa mjini Tunduma. Kinatoa huduma za dawa na kimaabara kwa wagonjwa wa nje. Tunapokea wenye bima na wasio na bima. Pia kuna huduma ya mama, baba na mtoto, yani RCH. Kituo chetu kina duka kubwa la dawa maarufu kwa Dr. Mnyone kwa wagonjwa mbalimbali. Tunatoa huduma muda wote wa siku 7 za wiki. Tunapatikana Kisimani, katikati ya mji wa Tunduma, mtaa wa Tukuyu, barabara ya Riamba. Ili kupata maelezo piga simu namba 0745 884 127 au fuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram Hope Dispensary. Nyote mnakaribishwa.